Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, karibuni sana katika studio zetu ambazo tupo katika mitaa mizuri, ambazo ofisi zetu sasa hivi tunaongea yale yaliyojiri na yaliyoandaliwa kwa siku ya leo au muda huu ambao tunaongea na nyie live kabisa kupitia Vumbua TV. Siku ya leo tunatazama michezo inavyoendelea baada ya Simba kukata ubishi kwamba wenyewe ndio mabingwa wa ligi kuu wa mwaka huu, lakini sasa bado vitu vinaendelea kuhusu FA Cup na kombe hilo kwamba yupi atakuwa bingwa namba 2, yani atakuwa nafasi ya pili katika kombe la ligi kuu Tanzania bara ambayo inaitwa VPL. Katika siku ya leo tunaleta vitu vyote vile ambavyo vinahusisha michezo, lakini sasa hivi tunaangalia sana usajili uliokuwa unaohusika na Simba Sport Club. Katika habari hii ni habari ambayo inahusu mambo yale mazuri ambayo yanahusu Simba Sport Club. Simba Sport Club imekuwa ni nzuri sana katika usajili, lakini sasa hivi wamefungua dirisha kwamba wanataka kuonyesha tetesi zile ambazo zilikuwa zinasemwa siku zote kuhusu wachezaji walikuwa wanahusika kuenda Simba. Iliyopo ni wale wachezaji ambao ni wa kimataifa zaidi, achana na wandani wakina Mwamnyeto na wachezaji wengine ambao walikuwa wanahusika kuja Simba. Kuna wachezaji wataondoka Simba kwa mkopo na wachezaji ambao watatemwa Simba kwa kutopata namba, maana wanaonekana hawana competition yoyote kwa Simba Sport Club. Wengi wao wametajwa kwamba wachezaji fulani watatajwa kwamba Simba Sport Club itawatema na kuwasajili watu fulani, lakini hapa tunakuja kwenu kuambia yale yaliyojiri kwamba sio wa Simba ambaye anaitwa Senzo, lakini leo Senzo anakuja kwenu kutaja kuwa yani anamsikiliza ripoti ya kocha na alishapewa kwamba wachezaji fulani anawahitaji. Lakini kuna mchezaji mmoja ambaye Vumbua TV tulikuwa tunamuongelea kila muda, ambaye anaitwa mchezaji fulani ambaye anaitwa Khama Billiet. Huyu mchezaji ni mchezaji wa Kaizer Chiefs lakini mwenyeji wa nchi ya Zimbabwe kwa Robert Mugabe. Huyu jamaa anaonekana ni fundi zaidi anayecheza namba 10, lakini kwa ujumla zaidi ni kuhusu huyu Khama Billiet kwamba anataka kuelekea Simba Sport Club ili kusaini kwa ajili ya kuiongezea Simba nguvu ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu klabu bingwa Afrika. Maana yake kwamba hawahitaji tena kuchukua tena bara ligi kuu ya bara tu bila kuchukua ubingwa wa Afrika. Wanachotaka kuona Simba ni kwamba timu yao inafika sehemu nzuri. Mikakati hiyo inatakiwa ipangwe vizuri ili mambo yao mazuri. Katika habari hii tunaweza kusema Simba Sport Club is a big club in East Africa, but in Africa ndio inayotafuta sasa hivi kuwa big club in Africa. Lakini japokuwa walifika robo finali kuwa 8 bora katika timu zilizofika robo finali katika mwaka 2018 na 19, lakini isitoshe hiyo inatakiwa hiyo mwendelezo, maana timu kubwa inakuwa na mwendelezo mzuri, sio kubipu tu na kuacha kwa miaka mingi. Simba Sport Club bado wanahitaji kuwa wageni rasmi wa Afrika, kuwa timu kubwa. Lakini katika habari hiyo lengo kubwa ni kuongelea Khama Billiet kwamba amefikia vipi na Simba Sport Club, kwamba sasa hivi wala kina Senzo na pamoja na maongezi ya huyu anaitwa Haji Manara ameongea ya kwamba kuna umuhimu wa kumleta huyu jamaa, lakini sasa ndivyo wameanza kuongea kwamba ubishi wa ligi kuu waishomaliza, sasa hivi wanahamia kwenye usajili, maana FA wanajua ni jepesi tu wakimtoa Azam. Katika hayo yote siwezi kusema mengi zaidi ya kusema tunamwachia Panta Block na CEO pamoja na benchi la ufundi la Simba katika usajili wao. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Simba wapiga odi tena kwa Khama Billiet.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.